Ni huzuni imetanda mahali hapa katika kijiji cha Mwasonge kinachopatikana katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Wananchi wamefika mahali hapa kufuatia tukio la mwanamke anayefahamika kwa jina la Njile John kujinyonga tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024. Jeshi la polisi lilifika mahali hapa likiongozwa na OCS Saidi Chikolo kutoka kituo cha polisi cha Kigongo Feri. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mwasonge, Masumbuko Ruben, anazungumzia tukio hili.
Tupo hapa ni kwenye tukio la mtu amejinyonga. Aliyejinyonga anajulikana kwa jina la Njile John. Ni mama mtu mzima, ila ni wakati umri wakati mwana ni kijana bado, ana umri wa miaka 27 hivi. Kwa hiyo hatujajua, tumetaarifiwa hivyo. Mimi nimetaarifiwa na balozi wa mazingira haya kuwa kuna tukio hilo limetokea kwenye familia hii ya ndugu Paulo Kabaraja. Sasa tulivyofika kweli tumekuta na tumeshuhudia kwamba kweli yule mama amejining'iniza kwa kutumia nguo aina ya kanga ambayo imepeleka uhai wake.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mwasonge, anasema kuwa sababu ya mwanamke huyu kujinyonga bado haijajulikana. Baadhi ya wananchi waliofika mahali hapa wamezungumzia juu ya tukio hili na kutoa ushauri wao.
Na imani ninachotaka kukiongea, hata jamii ili jambo tusilizoee, kwa sababu hii kitu sio mazoea sana. Kwa hiyo tuwe na umakini sana, hata kama unapokuwa una shida ndani ya familia au ndani ya wapi, basi jitahidi kumweleza hata jirani yako, atakupa ushauri moja mbili tatu.
Kwa ushauri wangu mi naona kwamba wanawake wenzangu, mi nawashauri kwamba tuache ile roho ya kuchukulia maamuzi haraka haraka, hata kama nimekwazwa na mume wangu, tuwe na moyo ule wa kusameheana.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mwasonge anashauri kuwa watu kutokuchukua maamuzi kama haya ambayo yana madhara makubwa sio tu kwa familia bali kwa jamii nzima.
Mimi ninachowasihi ni kwamba tuwe wavumilivu katika changamoto zinazotukabili au tunazopambana nazo, kwa maana kwamba uamuzi ambao ameuchukua mama hapa sio uamuzi wa busara na sio uamuzi mzuri na sio uamuzi wa kuigwa tuseme. Kwa hali hiyo kwamba sioni kwamba ni sababu ipi inaweza ikapelekea mpaka ukaamua kutoa uhai wako. Ni bora kama ungekuwa umesababishwa na sio wewe mwenyewe kuhiari kutoa uhai. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kuigwa na la kufuata kawaida, na ni la kulaani, na tunalaani sana uamuzi wa namna hiyo kwa mtu akiuchukua.